Tulienda kuhubiri tulipotoka na wapendwa wachache ambao tulienda naye, mabonoko wawili na wanakwaya watatu. Tulienda kuhubiri na director, tukaenda kuhubiri huko, nikapata wito wa kuenda Lodwar. Thursday nikasafiri nikaenda Lodwar. Friday saa 4 nikawekwa kwa pikipiki 90 kilometers kutokea Lodwar mpaka pahali panaitwa Loima. Na kuambia na changarao tulikuwa tunaenda juu chini, lakini kwa neema ya Mungu nikafika. Jua ya huko watu weusi kama mimi wako na shida. Jua ya huko ilinichoma sawasawa, lakini nikawahubiria wanafunzi 700. Baadaye jana nikarudi. Nilipofika hapa nikasema wacha niende nyumbani. Nikafika nyumbani, kulikuwa na mwalimu mmoja kutokea 07 hajaweza alikuwa hatembei, hata kuongea alijifunza tena, lakini akafanya kazi mpaka akastaafu. Alikuwa ameniita, nikafika huko dakika 2. Alafu kitu ikanituma kwa mzee mmoja anaitwa Christopher Timbo, alikuwa rafiki yangu, yaani ni kama roho ilinituma kwenda. Nilipofika huko nikakutana na mfanyakazi wake, nikamuuliza mzee hapo niende niombe na yeye. Huyo akanyamaza. Mtu mwenye alikuwa na pikipiki akaniambia, unaongea kuhusu marehemu huyo mzee? Nilikuwa naenda kumtembelea pastor, kumbe alifariki jana saa 11 asubuhi. Pia kuna Mkristo wa mama alikuwa akimtembelea, nilimsaidia, tulikuwa tunamtembelea wiki hii Tuesday, Wednesday tulikuwa tunamtembelea. Thursday ndio nikatoka huko. No, Wednesday ndio nikatoka huko. Monday na Tuesday tulimtembelea. Yeye alikuwa treasurer wa kanisa moja inaitwa Kapelo. Pia jana saa 11 sawa na huyo mzee wakaondoka. Hii dunia ambayo tunaishi iko changamoto nyingi, iko mambo mengi. Hata saa hii kuna wengine wako na changamoto ya sukari. Wangapi bado wanakunywa chai ya sukari? Weka mkono juu. Wangapi bado wana... Oh, hamtaacha hata ikifika 200. Niliona leo kwa TV, kwa Facebook vijana wengine wa Kalenjin wametoa mashati, wanakula rabuon na chai bila sukari, wamekataa. Changamoto imekuwa mingi, changamoto ya kijamii, mambo yamekuwa mengi, lakini swali kubwa nasema, wewe unaweka macho yako kwa nani? Leo ni Jumapili ya Utatu, tunakumbuka Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Pocho unasema turogo papo ngoweri ngo ule nyotilil. Leo ni siku ambayo tunakumbuka Utatu Mtakatifu. Zaburi ambaye tulisomewa leo ilikuwa Zaburi ya 93. Mwenye aliandika haijulikani ni nani, lakini alituonesha wakati tuko na changamoto tunastahili kuangalia nani, na yeye akasema yeye ataona Mungu ambaye ni mfalme. Hii Zaburi iliandikwa kuhusu Mungu ambaye ni mfalme. Hata mimi mambo yakiwa magumu, saa zingine tunasumbuka, saa zingine unachoka, saa zingine unavunjika moyo, saa zingine unajiona hata mimi sio kitu, na hata saa zingine unasikia hauna nguvu ya kuendelea. Nataka niwaambie, weka macho yako kwa Mungu ambaye ni mfalme. Nataka nikupatie sababu tatu peke yake kwa nini lazima uweke macho yako kwa Mungu ambaye ni mfalme. Jambo la kwanza, tunaweka macho yetu kwa Mungu ambaye ni mfalme kwa sababu yeye anashinda mambo yote. Hii Zaburi inasema mito mingi imenijia na hata inataka kunimeza. Ilikuwa inamaanisha shida, na mafalme mengi yalikuwa yamepiga Israeli, ya Asiria, ya Babeli na mengine yote yalikuwa yamepiga Israeli. Mito mingi ilikuwa imewazunguka na imewalemea, lakini hao waliweka macho yao kwa Bwana ambaye analete ushindi. Hata sisi mambo yanaweza kuwa mengi.
Macho yetu tusiweke kwa popote, tuweke kwa Bwana ambaye atatuletea ushindi. Bwana asifiwe. Je, unajua Mungu wetu ni mwaminifu? Je, unajua Mungu wetu hawezi kutuacha? Weka macho yako kwa Bwana ambaye ni mfalme. Jambo la pili nataka kusema, weka macho yako kwa Mungu ambaye anatimiza ahadi zake. Ni ahadi za Bwana haivunjiki milele. Wakati mwingi unaweka ahadi kwa wanadamu inavunjika, lakini ukiweka macho yako kwa Bwana, ahadi zake hazivunjiki milele. Hawezi kutuacha. Aliahidi atakuwa pamoja nasi siku zote. Aliahidi ya kwamba atatuponya. Aliahidi ya kwamba atatusaidia, na yeye hajawahi kutuacha, amekuwa pamoja nasi. Nataka niwaambie chenye tunapitia, inastahili tuweke macho yetu kwa Bwana ambaye anaweka ahadi zake. Nataka niwaambie, nilipokuwa primary kulikuwa na mwalimu alituahidi, mkuje saa 8, shule ilikuwa imefungwa, akasema kujeni saa 8 mtapata soda. Unajua kwa primary soda ilikuwa tamu kushinda siku hizi. Na sisi tukaweka matumaini kwa ahadi ya mwalimu, na saa 8 kamili hata hatukuchelewa, tukafika shule. Baada ya kumaliza kulima, mwalimu akasema hata niko broke, siwezi afford soda. Tukavunjika moyo. Wakati mwingine ukiweka mwanadamu, especially hata wakati hii ya siasa, watu wameahidiwa hii itafanyika, hii itafanyika, nitakufanyia hii, lakini ukiweka ahadi kwa mwanadamu haitawahi kutimika. Weka ahadi kwa Bwana. Macho yangu mimi naweka kwa Bwana ambaye ahadi yake ni lazima atatimiza. Nataka niwaambie chenye unapitia, ahadi za Bwana ni lazima yeye atatimiza. Bwana asifiwe. Jambo la tatu na la mwisho, mimi naweka macho yangu kwa Bwana. Si anatimiza peke yake ahadi, yeye pia anahifadhi watu wake. Unajua kuna watu walitembea kwa desert miaka 40 na nguo saba. Ni wachache sana tumepita miaka 40, wengine hawajafika. Unaweza vaa nguo same kwa miaka 40, lakini wana wa Israeli walivaa kwa desert the same clothes, same shoes for 40 years, kwa sababu Mungu aliwahifadhi. Naomba Mungu ahifadhi amani yenu, Mungu ahifadhi upendo wenu, Mungu ahifadhi kila kitu ambacho uko nayo. Kwa kazi ambayo unafanya, kwa neema ya Mungu wacha awahifadhi. Lakini kitu kubwa ni macho yako unaweka wapi? Usiweke macho yako kwa pesa, usiweke macho yako kwa wanadamu, weka macho yako kwa Bwana ambaye ni mfalme. Na kwa nini tunaweka macho yetu kwa Bwana ambaye ni mfalme? Nimesema jambo la kwanza ni kwa sababu sisi tukiweka macho yetu kwa Bwana, yeye anashinda changamoto zote. Hata ni kama kuna kitu inakusumbua leo, jua Bwana anashinda changamoto zote. Jambo la pili, ninaweka macho yangu kwa Bwana kwa sababu yeye atatimiza ahadi aliyoniahidi. Na jambo la mwisho, naweka macho yangu kwa Bwana kwa sababu atanihifadhi. Ukiangalia bado naendelea kuhubiri Nastoco ni kwa sababu Mungu ananihifadhi. Leo nimekutana na mtu akaniuliza swali, akaniambia nini ilifanyika? Nikamwambia mpaka leo ninahifadhiwa. Mungu ananihifadhi, naendelea kuhubiri. Na hata chenye unapitia Mungu atakuhifadhi. You will not be destroyed. God will preserve you. Hata tunapongojea wageni, tunajua Mungu atatuhifadhi na imani yetu na upendo na kipawa ambacho tuko nayo. Wacha kuhifadhi kazini, nyumbani na popote uliko. Ahifadhi ndoa zenu, ahifadhi watoto wenu na ahifadhi vyote ambavyo mko nayo. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, penda kusikia maombi yetu. Bariki wapendwa hawa wanapoenda ushirika, uwe pamoja na wao, uwakirimie neema, ukiwapa nguvu na msaada wako wa neema. Kuna wengi tunapitia changamoto, Mengine tunataja, mengine hatuyataji, lakini macho yetu tunaweka kwako, kwa sababu tunajua utatushindia changamoto zote, utatuvukisha mto, utatuhifadhi kutokana na gharika. Pia Baba Mwenyezi, tunajiweka mikononi mwako tukijua ya kwamba Baba Mwenyezi hautatuhifadhi tu peke yake, pia utalinda ahadi uliyotuahidi. Utubariki na utuongoze, na baraka na amani yako iwe juu yetu. Kwa Yesu Kristo nimeomba nikiamini. Amen. Simbarikiwe sana. Nataka tuende tuone matanga.